Hello, ladies and gentlemen. Indeed, it is a beautiful day, a day the Lord God our Savior has given us so that we rejoice in His grace.
Kitambo ukimwambia "Hey, Ndolo uko na nyash," unakuta Ndolo anaanza kujama.
Unaona? Eh?
Hey, hey.
Saa hii ukiniambia niko na nyash.
Hata kuna mtu niliona akisema ati "Hii, hiyo nyasi ya Ndolo uwanga inanifurahisha."
Eh.
It is not about just arresting anyone because you are a police officer. It is about following the law. In any case, the law which is being broken haikwangi ati ni sheria ya askari. Wakati mtu amefanya ugaidi, haikwangi ati amekosea askari. Hapana. Kuna kuanga na mlalamishi pale. Askari kazi yake ni kusaidia mlalamishi kupata haki. Na wakati anasaidia mlalamishi kupata haki, askari bado anafaa ajue ya kwamba mlalamishi labda kwa mara mingi sana hata anataka tu kuangaisha yule jamaa mwenye ameshtakiwa. So wakati OCS anakuja ati ameshika Ndolo, tunajiuliza, what is the crime ya Ndolo? Ndolo amefanya nini? Because venye umesikia hapo, sisi tunapenda Ndolo. Unasikia mafans wanaongelelea nyashi ya Ndolo, you can see it. I don't know wenye wanaangalianga nyashi ya Ndolo ni akina nani. Me am kinda straight, napenda zile za madem. But Ndolo pia ako na zake na kuna wenye wameziona. So ni crime gani Ndolo amefanya ndio inamfanya achukuliwe pamoja na nyashi zake kubwa, wambebe na nyashi zake wakiwa na OCS wamuingize ndani? Kwani OCS anadai? Kwani OCS anadai? Does OCS think he's above the law? He's not above the law. Nobody is above the law. In fact, I'm telling you, huyu OCS by kesho, si kesho ni Monday, by kesho atakuwa amefunga virago zake. Ona venye watu wake walikuja wakaanza kuvuruga Senior Dave. Hizi ma instruments za Senior Dave zimetapakaa kila mahali, zimetapakaa everywhere because afisa Kibet mwenye alikuwa ametumwa alifika huku na bunduki akaanza kuangaisha Senior Dave. Ati sababu Ndolo alikuja akasaidia Senior Dave, ati sasa Ndolo amedanganywa afike pale station na amewekwa pingu na ameingizwa ndani. Guys, we are following on this thing. Kindly subscribe. Adios.
Sana sana ukisikiza watu utaweza yani shikwa na wazimu. Unaona kuna mwingine hapo sijui alikuwa anasema ati nimpatie mtoto msichana. Sasa nikashindwa.